Walikuwa baba yake.
Baba sio rafiki, ni baba.
Ah, wache bwana kufukua makaburi. Ali, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri Jumaa. Kwema hapo studio?
Studio tuko wazima kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio,
Namsikia Hans Rafael anamzungumzia hapo Abdulnasir Gamaldinho, beki wa mbele.
ndio,
Huyo ni beki wa mbele, anakaba kwa kushambulia, anakaba kwa kushambulia.
kwa kushambulia.
Beki wa mbele Gamaldinho ni quality ya juu sana kwa ambao ujue kuna watu ambao wanaangalia mpira ligi kuu ya Tanzania ukiwemo wewe, alafu kuna sisi waandamizi ambao tunafuatilia ligi
Ndio,
Sisi yeye na nani sasa?
kuu ya Tanzania.
ndio.
Kuangalia ni kama Juma unavyoangalia Yanga, unaangalia Simba, unaangalia Azam. Kufuatilia ni kama ambavyo Jemedari alikuwa anakupa details hapo. Unamfuatilia mchezaji kutokea timu chini alipokuwepo huko, unaangalia mechi zake, unaangalia nini, ndio unaweza kutoa comment vizuri na ukamfahamu vizuri Gamaldinho. Huyu wakati yuko Zanzibar Mlandege, ambako Hans amekusema msimu wa 22 ndo alikuwa MVP wa Zanzibar akiwa striker. Baada ya mwalimu wake Baresi kuja Mashujaa akamleta kuja kucheza winga. Baadaye akaona pulling aliyokuwa nayo lile eneo la winga halimtoshi, njoo uanze kukaba kwa kushambulia kutokea chini. Ni mtu hatari kwelikweli huyu Gamaldinho, ndugu yangu Jumayo.
Na hongereni sana.
Asante sana kaka.
Lakini sisi mjadala wetu hapa na tumekuwa na wasiwasi kwamba si mara ya kwanza kuona usajili wa vijana wakisajiliwa ndani ya klabu yenu na baadaye vijana hao wanaondoka. Ali, matumizi yao tujajua shida iko wapi, pengine tusaidie, na hasa hawa kina Gamali sasa ambao mmewasajili mmeongeza kwenye dirisha hili, malengo yenu kama club kuwatumia hawa wachezaji vijana, utaratibu wenu upoje?
Shukran sana kwa swali zuri, na nianze kwa kuwapongeza hapo Jeff Lea na Jemedari, wamekuwa na input za kimpira kwenye mjadala huo. Nachoweza kusema cha kwanza kwenye discussion hii, unavyotaka kufanya tathmini ya wachezaji hawa wadogo umri wa miaka 17, 18, 19, lazima ufanye tathmini ukiwa pia unafuatilia progress ya hawa wachezaji. Kuna mfano ambao mmeurudia sana hapo kuusema wa Ninju na Casemiro, Ninju na Casemiro mmeurudia sana na imethibitisha ni kwa kiasi gani baadhi hamjafanya analysis ya kufuatilia progress ya hawa wachezaji baada ya kusajiliwa. Hawa wachezaji ukiangalia msimu uliomalizika ni wachezaji ambao kwanza walipata dakika kwenye baadhi ya michezo ya senior team. Kama unakumbuka, Ninju alishapata dakika na mechi yake ya kwanza kwenye mechi dhidi ya Singida Black Star kule, ilikuwa ni Airtel nafikiri Stadium, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Alicheza mechi yake ya kwanza pale. Casemiro amecheza kwenye mechi za CRDB Federation Cup na yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao walifunga goli kwenye hayo mashindano. Lakini tunazungumza muda mwingi wa kucheza. Ukiangalia baada ya kuwasajili hawa wachezaji age ya 17, 18 na walikuwa wanakuja kwenye timu kubwa kwa ajili ya training, lakini kupenetrate kwenye kikosi cha kwanza bado wakawa wanaandaliwa. Wamecheza eneo gani msimu uliomalizika? Ukiangalia timu yetu ya vijana ya under 20 ndio eneo ambalo kwenye mashindano rasmi vijana hawa wawili wametumika sana. Walikuwa wanakuja kwenye senior team wanapata baadhi ya dakika na walikuwa wanakaa bench kwenye baadhi ya michezo, lakini kwenye mashindano ya vijana, vijana hawa wamecheza kuanzia ligi imeanza mpaka imekwenda kwenye top 8. Kwa hiyo ukizungumzia kucheza, kutumika, hii ni taasisi kama alivyokuambia Jemedari, kwa umri ambao waliokuwa nao tulikuwa tunawapa hiyo experience na exposure ya kuwa wanacheza muda wote. Ukiangalia huko Europe wenzetu wana bahati ya kuwa na zile reserve team ambazo wachezaji hawa wadogo wanakuwa wanapata nafasi ya kwenda huko. Kwa hiyo sio kila mchezaji mdogo ukimsajili watakiwa tuumpe namba kwenye senior team. Anaweza kusajiliwa akawa na talent, lakini inabidi umuandae sasa kuja kuingia na kuwa na impact kubwa kwenye timu kubwa.
Na wakati unaendelea Ali, wakati unaendelea umeelezea vizuri sana.
Kwa hiyo
Tunaweza kuzungumza kwa mifano hai Pengine kwa wachezaji ambao mmewahi kuwasajili, wachezaji gani ambao wamekuwa ni promising mnawasajili vijana kama ambao tunaona mnawasajili na baadaye tunaona kwamba hawa wachezaji walisajiliwa, sasa leo wako hapa kama vijana wamepata muda mrefu wa kukaa ndani ya klabu na sasa klabu inavuna matunda ya kuandaa wachezaji walisajiliwa na sasa wanafanya vizuri zaidi.
Karibu. Sawa. Kwanza nitumie pia mfano ambao Jemedari amekuambia hapo. Usajili haijalishi ametoka timu yako ya vijana au umemsajili kutoka timu nyingine.
Ndio.
Usajili wa kijana ni usajili kwa sababu unaingia kwenye registration ya TFF kutumika kwenye ligi kama senior player. Mifano ya wachezaji vijana ambao tumewachukua, nikirudi nyuma, wakati uongozi wetu wa Engineer Hersi ukiingia madarakani, rais wetu ya klabu yetu ya Yanga, kulikuwa na project inaitwa Green Project kama unaikumbuka.
Ndio.
Ndio project ambayo walisajiliwa kina Dickson Job, project ambayo walisajiliwa kina Butwali Bumsheri, walisajiliwa kina Kibwana Shomari. Ukiulizwa sasa hivi wewe kwenye project ile Yanga walinufaika nayo au hawajanufaika nayo kwa miaka hii minne, kwa ile Green Project ambayo Yanga waliitumia, utajibu walinufaika nayo.
Walinufaika, walinufaika ndio.
Sasa hivi ukiangalia timu ambayo tunataka tuitengeneze for the next 4-5 years to come, lazima tuwe na project nyingine ambayo tunaianzisha sasa hivi, na hii project ukiangalia ni project ambayo inakusanya top promising players kwenye baadhi ya timu. Unaweza ukamchukua mchezaji leo hii, let's say Mihambo 19, akaja kwenye timu na immediately akajikuta ameadapt style of play ya mwalimu na akaingia kwenye timu na akawa na impact. It's very possible, lakini focus ya viongozi kwanza ni kutafuta foundation ya local players ambao kwa watu wanaojua mpira watakwambia success ya mpira wa Tanzania foundation yake ni kwenye local players before hujaangalia foreign players. Ukiwa na foundation nzuri ya local players unaweza kudominate mpira wa Tanzania kwa muda mrefu kidogo. Kwa sisi sasa hivi tunajenga kwanza foundation ya local players, maana ukiangalia tunacheza sana umri hapo 18, 19, 20 mpaka 22, 23, wachezaji ambao tunajua wanaweza kuja kufundishika na wakawa na impact ya kudominate mpira hapa kwa muda mrefu. Kwa project ile tumeitazama, imetokea mafanikio, nao tunakwenda kwenye project nyingine. Changamoto ambayo inatokea sasa hivi Juma,
Ndio.
na hii lawama yangu naileta kwenu moja kwa moja, ukiwemo wewe.
Sawa.
Sawa. Usajili huu wa wachezaji hawa local players hatuutreat kwa heshima. Kuna kipande huwa tunalaumu viongozi kwamba hawapi nafasi, kama msikia Rich anasema hawapati nafasi, hawapati nini. FIFA wameelekeza wenyewe, FIFA wameelekeza mchezaji ataruhusiwa kuondoka au kuterminate hiyo contract yake akapata nafasi ya kucheza kama atakosa 10% ya michezo kwa msimu. 10% ya michezo kwa msimu. Hizo ni standard za FIFA. Kwa ligi tu ya Tanzania ambayo ina michezo 30, 10% maana yake ni michezo mitatu, si ndio bwana?
Ndio.
Wewe ni mwalimu umekaa darasani vizuri, michezo mitatu. Kwa hiyo ukienda kwa standard hizo
Sio kila mwalimu anajua hesabu.
Tulia basi jemedari. Ndio.
kwa standard hizo maana yake wachezaji wetu wengi ambao tumewasajili wana meet hizo standard. Umemzungumza hapo Mwanengo, kipindi ambako amezungumza vizuri Jemedari, kipindi ambako Prince Dube alipata injury, Depu alipata injury, Mwanengo alicheza michezo isiyopungua mitano kwenye kikosi. Tusitazame tu mchezo ambao alikosa goli dhidi ya Mtibwa, ambao mchezo huo pia goli ambao tulifunga yeye ndo alitengeneza kwa maana ya kuassist.
Mtibwa.
Kwa hiyo kwenye ule mchezo kuna sura mbili, mtu anakuambia Yanga career ya Mwanengo ilikufa alivyokosa goli, wakati mchezo huo katika dakika 90 goli ambalo Yanga alifunga Mwanengo pia ndio alitengeneza. Kwa hiyo issue sio kwamba baada ya kukosa goli alikufa. Nimekupa standard ya kuwatumia wachezaji kwenye timu yetu, kila mtu kameet hiyo 10% ambayo mamlaka za mpira zimeelekeza. Sasa nini kinatokea hasa hasa kwenye local players? Hatuwatreat vizuri kuanzia wanaposajiliwa, lakini kwenye vipindi kama hivi nyie mnakuwa wa kwanza kuja.
Hii treatment ni kwetu tu au hata kwenu pia ni kote kote?
Ndo nataka nianze kukujengea hapa hoja unielewe vizuri Juma.
Sawa.
Treatment nazungumzia hapa, mnakuja kulaumu viongozi baadaye kwamba hawa wachezaji hamjawatumia.
Lakini kosa huwa linaanzia wapi? Ni kama hapa ambako local player anatambulishwa, Juma hayo unafungua kipindi unaanza kumbeza huyo mchezaji. Ukianza kumbeza huyo mchezaji, automatic unapeleka message kwa mashabiki kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida, hafai kucheza hiyo timu. Baadaye asipocheza kwenye hiyo timu, wewe Juma hayo huyo huyo, end of the season unarudi unaanza kusema kwa nini huyu mchezaji hakupata nafasi. Mchezaji huyu Mihambo, miaka 19, tungemsajili kutoka Benin au Mali, Juma hayo ungefungua kipindi kusema mtambo wa magoli kutoka Mali au kutoka Benin umekuja kwenye ligi yetu, lakini kwa sababu ametoka Mashujaa, ni kijana ambaye pengine hata hujamfuatilia vizuri, ni Mtanzania tu, unaona Yanga muona kama usajili huu hatuelewi. Lakini nikwambie Juma hayo, tuna jukumu letu sisi wote kushirikiana, sio tu lawama kwa viongozi peke yake, na nyie pia kama media personnel kujenga profile za hawa wachezaji. Ukiangalia mmejenga mazingira, wewe fuatilia tu. Sisi angalau mwaka huu na tulikuwa tunakubali hiyo kitu, sasa hivi tunajirekebisha, alhamdulillah. Hata namna ambavyo mnapushi vilabu kutambulisha hawa local players, watu wanaanza kuogopa sasa. Watu hawatengenezi content za kutosha. Kuna timu wanapiga picha wachezaji local player kwenye vichochoro, yani papa atambulishwa haraka haraka tu, hiyo usajili upotee kwa sababu ya negative feedback ya watu kama nyie waandishi kwamba hao mchezaji gani una nini, ni kwa sababu tu ni Mtanzania. Lakini we need to play, kila mtu part yake. Nyie kama media personnel fanya research. Hapo kuna swali amekuuliza Jemedari kuhusu Gamal, hata hujui kwamba amecheza michezo 30 akiwa na Mashujaa, hauna takwimu zake, lakini kwa sababu ni Gamal ulikuwa ufuatilii Mashujaa, ukifungua kipindi huyu unasikia anamwaga makrosi, humjui, hufuatilii. Maana yake unapeleka message kwa mashabiki kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida, lakini ungekuwa unafanya jukumu lako, unafuatilia, unakuja na research, unakuja na takwimu, ingekuwa nzuri na hata inawapa fursa wachambuzi sasa wachambue na wasikilizaji wajue kwamba okay, ni local player, lakini kumbe ana quality hii, ana talent hii.
Lakini kama sisi tungekuwa tunawazungumza kwa udogo huo kama unavyosema, na ninyi viongozi mmewafuatilia na mnajua wana uwezo mkubwa, basi mwatumie ili sasa watu prove wrong kwamba wewe ulikuwa unafungua hivi, unamsema hivi, lakini na ninyi baadaye hamwatumii, manake kwa underestimate hawa wachezaji mnaanzia hata ninyi kwenu.
Ni kweli.
Lakini pia baadaye kuna hoja moja Ansa alizungumza hapa, mnawatoa wachezaji kwa mikopo, tunaamini mkopo mchezaji aka improve huko na pengine arudi. Asilimia kubwa wachezaji mnawatoa kwa mikopo hawarudi, hawa local players na hata wachezaji wa nje, manake hamridhiki na ninyi kwamba wachezaji hawa deserve kuendelea kuwepo hapa. Hilo unasemaje Ali?
Sawa sawa, hoja nzuri, na hoja hiyo nafikiri ilianza kujibiwa na Jeff Lea hapo.
Ndio. Ndio.
Jukumu la mchezaji kuja Yanga ni responsibility ya technical bench na viongozi kukamilisha huo usajili.
Ndio.
Jukumu la mchezaji kucheza Yanga ni responsibility yake yeye mchezaji plus technical bench. Yaani unavyosajiliwa ukaja kwenye klabu kubwa, it's your responsibility kama mchezaji kuhakikisha unacheza kwenye hiyo timu.
Ndio.
Ukitolewa kwa mkopo, na sio tu hapa Tanzania, loan deals ziko kote duniani, kote duniani, wachezaji wadogo, wachezaji wakubwa, wachezaji madaraja ya kati huwa wanatolewa kwa mikopo. Kurudi kwenye timu, it's your responsibility kupambana. Kwa mfano, Man United walishakuwa na panda shuka ya mchezaji anaitwa Marcus Rashford. Hivi tunavyozungumza alitolewa kwenda FC Barcelona. Uongo kweli?
Sahihi.
Lakini 2 years ago au nafikiri au mwaka mmoja uliopita, Marcus Rashford, he was one of the best attackers duniani, lakini baada ya msimu kuyumba kidogo, wakamtoa kwa mkopo baada ya mabadiliko ya makocha, ameenda ameperform. Sasa hivi wanamtazama kama mchezaji ambaye anatakiwa arudi. Kwa hiyo ziko factor nyingi ambazo sasa kiongozi akimtoa kwa mkopo,
Si hata ninyi club mchezaji ni wa kwenu, mnapomuona kama ameimprove huko hali, manake kuhakikisha mchezaji anarudi kwenye club ni jukumu lenu pia ninyi. Kwa sababu kama nyinyi kama ameenda huko na ninyi ameperform vizuri, manake nyinyi hamhitaji mchezaji wenu arudi.
ndio maana nimekuambia
Na mtamwambia atarudi, anatakiwa kurudi, kwani atakataa wakati mchezaji ni wa kwenu na mlimpeleka kwa mkopo?
swali zuri sana pia umejenga. Sasa tukae tuanze kudiscuss baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwa mkopo, performance zao na ni wangapi wanatakiwa warudi. Hiyo ni discussion nyingine Juma, kwa sababu unapomtoa mtu kwa mkopo, maana yake una expect apate, yes.
Hii ni nyingine kabisa, na muda kidogo umekimbia. Ali tuna
Kangarombo.
kuna kitu kuna swali kwa Jemedari hapa.